Kitu kenye tunaomba zaidi kwa ndugu zetu wazalendo ni ya kwamba washimame wajipe moyo ya kuzibia Mnyarwanda asiingie huko. Paske najua kati yetu hapa ba traître ni bengi sana bako ndani hivi. Hivi na registre batatuma kubale ba M23. Bako humu ba mingi sana. Najua ile. Na kama tunavuya huku kuma front ni juu ya matraîtrise, utakuta FARDC, utakuta ma service ya sécurité za mingi zinabeba siri ya vita inapatia waadui. Ile yote ni shida kubwa sana. Unajua jeshi yetu ilitoka kwa RCD. Tulikuwa na kwanza AFDL ikazala AFDL ni babu. Alizala mtoto wengi sana, njoo wote wenyewe uko nasikia huko natangaisha huko Goma. Na mtoto mlizalana sana wajukuu bako bengi sana bamoya bako humu. Ndio shida kubwa sana tuko nayo kabisa. Nawaza tuko na moyo ya nchi yetu. Parce que M23 ikifika hapa, na mie na wewe tutakimbia hapa. Hakuna mwenye atabakia hapa. Usiwazie kama wewe uko na pana information ku RCD, bakifika hapa kudomea administrateur, wala utakuwa chef de secteur, wala utakuwa gouverneur. Hapana. Bako wanakuwa na liste yao ya watu wao wenyewe waisha préparer zamani. Tukifika fasi fulani huyu utatie, lakini wewe utasumbuka bure tu. Na ba vijana bengi wenye wako hapa naona masura za mingi sana. Mwache vitu vya vyenye havina kichwa na miguu. Hii moment ni moment ya kusude. Ni moment. Muba munwe bote benye muko hapa. Mnajua ya kwamba maisha yetu sisi wote ikulie kui budongo. Wakati budongo itabebwa, na wasi wote hatutakuwa hapa. Si wote hatutakuwa hapa. Mnajua Mnyarwanda kule Goma njoo kwao. Mimi niliishi Goma sana. Niliishi Goma, je connais la province ya Nord Kivu comme les poches de mon pantalon. Huku Maruchuru, Maishasha, Manyakakoma, Mavichumbi, Kopevi, nilitembea kusa, najua presque ma recoin zote za kule Goma. Kule njoo kwa ndugu zao. Si mu siku tatu baliwa ngapi? Baliwa 3000 ndio bilan provisoire. Na ma 2000 bako mu hôpitaux banasema nafasi ya kubatia hakuna. Utakuwa huyu msima muko watu 60. Na maiti za mingi zingali koropora bayazika. Juu watu wako déborder. Kule ndio kwa ndugu zao. Lakini huku mnajua si wote hapa. Tulimaliza ngombe ya Banyarwanda. Lakini huku Bubembe kutakuwa ni carnage. Huku Bubembe itakuwa ni carnage. Batafika batasema yeye wana aba wana njoo bali tu. Mimi nilikuwa nashangaa kuona mtu mwenyewe anaishi kule anasema, "Hey, nilifika nyumbani, hey, nakuta watoto wanakonja bwaki." Analia. Wewe unawaza ile machozi ilikuwa ya huzuni. Alikuwa analia mtoto mwenyewe anakonja bwaki. Alikuwa analia mbembe. Mbembe anatesa ngo. Watoto wanaanza kuonja bwaki, mangombe zote zinaenda. Sawa kama wewe kuna na mangombe kunyumba, batakuya watakupatia watakuacha uzima. Lakini sisi venye hatuna mangombe ndio maana tuko hapa. Na mnajua ndio maana napendaka ingekuwa si bote hapa kabisa mu armée pour la discipline. Watu ba mingi habana discipline. La plupart des gens habana discipline. Utakuta mtu hana discipline. Utakuta banajeshi bako hapa. Bakuwa la police, bakuwa FARDC, bakienda mpatrouille usiku, bako sita. Bote ni bakapiteni, batachoisir komanda wao. Eh bwana, wewe ndio komanda. Mais wote ni bakapiteni, mais wewe ndio komanda, utusimamie kwanza. Ule ataenda atapana wote tufanye kina yeye. Lengo yetu ni nini bandugu zangu? Basi badanganye. Bukavu ni mwingine ya bakomersa. Mwana beke ni lara. Mwana beke ni lara. Mnasimama. Mimi nawaambia kweli, batasemea watu wote mui Kongo mzima. Bala wa bwana. Banaisamea watu wote na hapana Mubembe. Mimi ndio nawaambia. Banaisamea watu wote hapana Mubembe. Kwa nini? Kwa Mubembe ndio mwenyewe alimrudisha nyuma. Parce que hivi venye vilikuwa kule yulu. Na féliciter sana bajeshi wetu. Na polisi yetu balijikaza kabisa kwa kuzuia wale bwana basikamate Minembwe. Juu ile rodre ya Minembwe ingekamatiwa. Hey, ingekuwa ni jonction tu. Ilikuwa ni sombe. Banakuya huku na huku sombe, fete kabambi sana. Kama mtakubali tena parce que mie kwanza maraki ya Namisha naipenda sana, ni ya mzuri sana. Hapa Namisha kuko maraki ya mzuri sana ni moto moja. Maraki ya Namisha. Maraki ya Namisha ni moto moja. Lakini kama wewe ungana na nguvu ya kwenda kula manjekere kule. Sawa. En tout cas tujikaze, siturudie tena Nyarugusu kukula manjekere. Au moins tukufe sawa shujaa. Parce que haiwezekana wewe mtu mzima, pastor mzima huko natawala watu, uone tu kapetika na kuya kana kuzarau mbinye. En tout cas ile zarau tena ya wakati ya Nyarugusu kwenda kula manjekere, en tout cas tukufu hapa sawa shujaa. Na mweye ndio watu ya kwanza wa kusimama juu ya nchi. Mungu aliumba dunia mzima, akaumba 145 territoire, akaumba Fizi parmi ma territoire. Na akatia Mubembe na makabila zingine zenye zinaishi mu Fizi.
Juu Mnyarwanda iko na vyake vya nguvu sana, na huyu mwenyewe anatusumbua Nangaa huyu, benye batamumeza ni bale bale tu. Juu Mnyarwanda hana samani, mtu mwenyewe anasaliti nchi. Mnyarwanda ni kidogo batamumeza, si balimeza kabila mzee mwenyewe balikuya naye hapo ndio walimtengeneza, hapo ndio walimfanya kila kitu, kufika huko akamumeza. Na ule tena Nangaa batamumeza mzuri sana. Juu Mnyarwanda anajiuliza mtu mwenyewe anasaliti nchi yake ya kupana nchi yake kusisi. Sasa sie ni nini? Bata utasikia tu saba madu. Oh, kari kwa natoka mkilima, accident, na RFI taimba. RFI ya taimba na bitaishia pale. Donc bandugu zangu, mimi nawaambia ukweli, moment iko très difficile. Moment iko très difficile. Na sisi watoto wa Fizi tushimame imara, tukomboe nchi yetu. Tuzuie Mnyarwanda asifike huku, kwa sababu Mnyarwanda kufika huku itakuwa ni shida kwetu sisi. Bote tutakimbia, tutabakia hivi hivi tu, na tena zarau yulu. Parce que kenye betalipisha kui wakati itakuwa zaidi ya zamani. Na ndio maana tushimama imara, bandugu zangu, tukomboe nchi yetu. Hatuna nchi ingine kama hii nchi ya Kongo. Kama tutapana hii nchi kwa Wanyarwanda, tukubali utumwa. Juu atakuwa nakuya anabeba mtoto wako anamlala na huko naona, anabeba madama yako anamlala na huko naona, atakuwa na chinjwa babiana wote hapa batakimbia. Benye bashenda Bulaya batu wewe kwanza juu balenda wakati ya ile wakati ya songa mbele. Tena turudi tena makambi juu ya Mnyarwanda hapana. Ya mbele tukumbanisha nchi yetu pour que tukomboe nchi mikono ya Wanyarwanda. Mwe ba chef coutumier, zamani tulikuwa naoza hapa mplena Ruzizi kulikuwa mwami Simba alikuwa anapita, ba mama analalamika, mwami Simba hatuna mvula mwezi mzima, hatuna mvula. Sasa mvula itanyesha kidogo hivi, bu bu bu, mvula inanyesha. Sasa ile madawa ishaenda wapi? Ile madawa ishaenda wapi? Le moment est très difficile. Nous avons le choix entre kwenda Nyarugusu kukula manjekere wala kubakia imara kukusa washujaa kutetea nchi yetu. Asante sana, Mungu abague awabariki sana.